Okay. Hatimaye tena nikiwa bomba, nikiwa sawa zaidi. Hii hapa katika episode fulani hivi wanaita Bola 19. Katika episode safi ya 19, sound ni Mgojoso nite Falu DJ Babara Baba. Madogo ameomba ni chape chapu ili wapate namna na wenyewe kuipandisha. Sasa ngoja tuimalize tu. Panapo majaliwa tarehe 28 ya papicha tutakuwa naenda kuchapa final episode zaidi. Lakini pia tutateta live hapo katika platform ya YouTube. Hii hapa sound ya Mgojosoni, sound ya Falu DJ. Wanapenda kuniita kaka mkubwa. Bye. Hebu tuanzie pale ambapo tumeishia katika burudani bomba zaidi. Wanasema Bon Appetit Your Majesty. Na hii hapa ni sound yao, sound ya kakao. Ah. Okay. Yeah. Okay. Tuanzie hapa. Basi binti baada ya kuweza kumaliza katika raundi ya tatu na kuibuka kidedea, The King alisema kitu kimoja tu, na imani kwa sasa mshindi ameweza kufahamika. Lakini mkali Yu Kung-fun kutoka Ming Dynasty The Empire aliomba ombi moja tu. Anasema kwa sababu taifa lake ni taifa kubwa kuliko hili, anaomba aweze kuondoka na bibi Yeon na kwenda nayo ko ambako ndo zawadi ambayo nafikiri itakuwa ni zawadi bomba sana kuweza kumfurahisha The King wa Ming Empire. Lakini sasa mnyama alimchapa kichwa. Au mzee analeta madada huyu. Askari kutoka Ming waliweza kutanda, jomba anacheka. Lakini sasa pamoja na kwamba askari hawakuweza kufika katika Paris, lakini pia askari ambao wanamlinda The King waliweza kuwekewa angalifu zaidi. Anasema kwa tabia ambayo umeionyesha, adhabu ambayo itakuja juu yako itakuwa ni kubwa zaidi. Anasema ulihitaji challenge tu, lakini sasa kuna namna unataka unipande kwa kichwa, na mimi siwezi kubali ofa za kinyang'ao kama hizo. Lakini kusikika akuchukua muda, wanasema Queen Doyage. Huyu ni miongoni mwa maqueen ambao amebeba historia kubwa sana Korea. Hapa ni kama inaaktiwa, lakini kwenye vitabu ambao vimeandikwa juu ya taifa la Joseon, huyu queen aliwahi kuexist. Basi aliweza kufika tu na kuweza kumuuliza shida ni nini? Shida ni gani kijana? Mbona unavuka mipaka na unakuwa mtu ambaye anashindwa kuwa na utiifu? Lazima uwe ni mtu ambaye unakuwa na busara pamoja na heshima. Anasema nimekuja hapa kwa sababu nimepata mwaliko na nimejua juu ya kile ambacho unakifikiria ni kitu ambacho hatari sana. Yukun, unafanya makosa makubwa sana. Anasema wewe pamoja na mjukuu wako wote ni watu ambao mnaonekana mnavuka mipaka. Lakini binti anamwambia juu ya mipaka ambayo unaizungumzia bibi, ni kama unakosea sana Yukun. Aliweza kutoa nakala moja ikiwa ni ishara moja ya kumshtua sana mtu. Anasema hiyo ni barua kutoka kwa dadangu mimi ambaye anaitwa Consort Yeon, ambaye ni mke wa pili wa mfalme ambaye analisimamia taifa la Ming Empire. Sasa kwa kiburi ambacho umeonesha na yale mengi ambayo unayafanya, adhabu ambayo utakutana nayo ukiwa kama mjumbe baada ya kurejea kwenye taifa lako itakuwa ni kizaazaa zaidi. Basi mwamba aliomba msamaha kwa sababu aligundua amecheza na mtu ambaye ni hatari zaidi, yaani malkia ambaye mdogo wake ameweza kuolewa na mfalme, alafu yeye anakuja kuleta ubabe katika empire. Lakini cha mwambia kitu kimoja tu, yakumbuke yale ambayo tuliweka kama maagano mwanzo, hivyo uyatekeleze. Wajua basi wanatakiwa waiache Paris. Lakini sasa kijana alimwambia bibi, nini ambacho kimekufanya ufike hapa? Anasema kuna wakati mwingine unatakiwa ufanye mambo ukiwa unafanya ushirikishwaji wa watu wengine. Lakini pia kuna ombi moja ambao nataka nikuombe. Grand Prince ambaye anafahamika kwa jina Jimmy Yong, mdogo wake kutoka kwa mama mwingine, ubavu wa kushoto. Anasema anahitaji kupata nafasi ya kuweza kupata ladha ya chakula ambacho kinatengenezwa na chifu priest katika jumba la kifalme. Hilo ni ombi tu kutoka kwa mdogo wako. Kama utojali, ingekuwa ni vema angepata nafasi ya kuonja mlo huo. Mnyabumbu mjomba amekasirika mno, lakini sasa binti aliweza kupata nafasi at least ya kupumua, kwa sababu kizaazaa kilikuwa kikubwa zaidi. Sasa tuanzia kwa mnyama huyo Grand Prince. Anasema kuna mpango ambao nimekuja nao juu ya kile ambacho kinaenda kutokea katika siku chache zijazo, lakini pia naamini ni pointi ambayo itatufanya tuweze kuwini katika kile ambacho tumekisubiri ndani ya muda mrefu zaidi. Yaani mke wa mfalme sasa anasema kuna dawa ambayo ni kama sumu anahitaji kuipitisha katika msosi ambao anaenda kupata The King kwa wakati huu, na hiyo itakuwa ni njia pekee tu ya kuweza kumaliza kila jambo ambalo amelihangaikia kwa muda mrefu zaidi. Lakini kumbuka, huyu mzee ndo atengenezaga nafasi ya huyu mwanamama kuja kuwa queen katika jumba la kifalme. Anasema anashangaa sana kwa nini yote hayo unayafanya kwa upande wangu, lakini mama imwambia tu ni juu ya ofa na makubaliano ambayo tuliweka miaka mingi sana. Lakini pia upande wa pili The King anasema anahitaji kupata taarifa mapema tu juu ya watu ambao walinishambulia. Lakini sasa pia kwa binti Yoni pamoja na karafiki kake kaka Gilgiam, anasema hii ni siku ambayo imekuwa na furaha sana, lakini juu yako wewe na wapishi wengine ni kitu ambayo imenipa furaha zaidi. Lakini The King ndo mtu pekee ambaye anaandika Mang Loko, kitabu ambacho kiliweza kumrejesha binti katika maisha ya miaka ya zamani zaidi. Na hii buku kumbuka, inacharozwaga na The King, The Book of Memory, au unaweza kusema Memory of Joseon Dynasty, written by The King. Ni kwamba mwanaume anaandikaga vitu vyote vile, namna maisha ambayo aliyapitia pamoja na binti. Ina maana hii kitabu ambayo binti anaitafuta kwa miaka hii ya sasa ilishaandikwaga na mjuba zamani zaidi, na yeye anahangaika kuitafuta hiyo kitabu ili iweze kumrejesha huko kwao. Lakini The King aliweza kumuita binti kwa siku ya leo. Hakika binti alikuwa anafurahi sana. Kwanza alikoa mamba akapata mashaka kwamba binti afya yake haijakaa sawa zaidi. Binti akamwambia, mimi niko bomba, niko sawa, kwa hiyo usio na mashaka, toka mkono kangu kamekaa fresh tu, kalikuwa niko utani tu, au nimekutisha kiasi hicho? Tabasamu la binti waga linammaliza sana mnyabumbu Mjoson mwenyewe Faru DJ hapa. Alafu basi nimesikia juu ya ujio wa mdogo wako, na amesema anahitaji aweze kuandaliwa msosi ambao utakuwa bomba zaidi. Lakini binti alisema ndaweza kuwapatia mlo sahihi katika nafasi sahihi, yani sehemu sahihi ambayo tutaweza kula chakula chenye usahihi zaidi. Basi naomba nipate nafasi ya kuweza kuondoka. Lakini mfalme amwambia kuna zawadi special ambayo nimekuandalia, kwa hiyo tuliza mange, tuliza kipele. Basi binti baada ya kufungua zawadi ile, ilikuwa ni vazi maalum sana, nguo mpya. Unajua binti kavaa sana hiyo nguo, imechoka afu imechafuka. Hivyo The King alimpa kitu special, nguo mpya kidogo. Bishi huwezi ukavaa nguo moja mwanzo mpaka mwisho wa series, hata si tungekushangaa au mambo tumeyazoea huko ndugu zetu wa Hindi. Hii hapa ni The Chosen One, wanaita Bon Appetit, Your Majesty na Barbara Baba. Tunaishenyenta kitaalamu zaidi. Basi binti alifurahia sana kwa zawadi ambayo aliweza kupatiwa na The King. Hivyo ni wasaa kwenda kuandaa zigo, kuandaa msosi, chakula ambayo mdogo wake na The King, Grand Prince huyo, ataweza kuenjoy, ikiwa ni ombi tu kwa kakake aweze kupata nafasi ya kula chakula. Chali huyu hapa ni mdogo sana, ila ni mtoto wa mama wa pili kwa upande wa mke mwingine, lakini huyu ni blaza wake kwa namna nyingine. Anasema mheshimiwa, Agiza King mwambia kitu kimoja tu, tunapokuwa katika maeneo kama haya, wewe unatakiwa uniite kwa namna ambayo ni ya kawaida tu, wewe niite blaza, bye kaka mkubwa, mambo yatakuwa sawa zaidi. Lakini sasa Chali leo naye anahitaji kuonja diko ambalo limekuwa likimsumbua sana kakake na sifa ambazo amekuwa amezipata mpishi ambaye anafahamika kwa jina Kukion. Basi aliweza kumwandalia diko la kutosha, dogo kunusa tu. Anasema hiyo harufu sikuwahi kuisikia before. Binti anaelezea mchakato wa chakula namna ambavyo imepikwa. Anasema kwa wakati unafikiria utaenjoy zaidi ya vile ambavyo ulienjoy kwa wakati uliopita. Wa sasa unafikiri nini ambacho kinajiri katika episodi safi inayofuata, episodi ya 20 ambayo itatoka majira saa 2 kamili pale kwa siku ya leo? Hebu ungana sisi katika episodi ya 20 ili kujua nini ambacho kitajiri katika kizaazaa zaidi, kwa sababu sasa ni wakati sahihi ambao watu wale wanasema ni lazima waweze kumwangamiza mfalme kupitia msosi ambao unaandaliwa katika siku ya leo na Kuku Jioni. Sasa ni kweli itafanikiwa, lakini pia kumbuka hapa season tuko mwishoni mwishoni tu pale tarehe 28 itakuwa inapigwa final episode na Barbara Baba. Nite Mgojosoni Mosi. Wanita Fau DJ kakaa kwenye kipaza Kamsamida. Ah.
Lese finito. Tukutane katika episodi safi ya 20. Endelea kuenjoy burudani bomba zaidi. Lakini pia usisahau kulike, comment, kushare, kusubscribe. Hiyo itaifanya mambo ifike mbali zaidi. Oh. Okay.